Alaikum ndugu zangu, kina dada, kina kaka. Leo niko hapa tena na leo tunaongea kuhusu yai tena. Lakini leo siko hapa kuongea kuhusu yai kutoa nuksi. Leo niko hapa kuongelea yai, kuhusu kutumia yai kutenganisha. Kwa mfano umechukuliwa bwana, ama bwana umechukuliwa bibi, ama pengine unataka tu uhusiano pia wa watu wawili wakosane, wavurugane. Sasa leo niko hapa na nitawafunza jinsi ya kutumia yai. Na nitawafunza njia mbili. Nitaanza kwanza na njia moja ya kutumia yai na vile utakavyolifanya mpaka mwisho. Sasa leo nataka tuchukue mfano kuwa pengine umechukuliwa mume. Sasa tutatumia yai letu hili, na jinsi unavyotaka kufanyiwa ni kuwa utachukua yai lako hili na kalamu yako hii. Nitachukua hii penseli mimi leo kwa sababu nitatumia kuiandika. Sasa utachukua yai lako hili na utaandika jina la huyo bwana sasa hapa. Kwa mfano tuandike Juma huyu. Acha niandike sijui kama ni Juma. Alafu sasa tuandike jina la pili hapa. Sasa tunataka Juma awachane na nani? Tuseme huyu sasa ni binti. Huyu ni binti, tutaka awachane na Juma. Ndio hivyo. Sasa utaandika jina lako la Juma hapa na uandike na binti. Lakini vile ningependa kusema kama wajua yule mume wataka kubaki na yeye. Basi ni afadhali uandike hapo juu tu mume wangu, alafu hapa chini uandike jina la huyo bibi, uandike binti. Sasa tushachukua ile yai, andika jina la huyo mume. Kama mtaki muandike hapo pia mume kama mtaki. Tuandika jina lake Juma, uandike na binti. Alafu sasa utachukua ile yai, utaweka nia yako. Utasema vile unavyotaka sasa. Mimi nataka huyu Juma aachane na huyu binti, nataka mahusiano yao yavunjike, nataka vile unavyotaka, sema mambo yote vile unavyotaka, uongee kwenye hili yai. Sasa ukishamaliza kuongea na hili yai, utachukua hili yai ulichukue uende kwenye choo, na si choo chako cha nyumbani. Utachukua hili yai uende kwenye choo ambayo ni public toilet, na uende ulivunje mle ndani, ulirushe mle ndani ile choo na uliache pale, na uende uliache. Hiyo ni njia ya kwanza. Sasa njia ya pili, utachukua hili yai baada ya kuwa umeliandika, tumeandika majina yao wawili hapa, huyu ni Juma, huyu ni binti. Na nimesema ukishaandika kwanza uko suppose uzungumze, uko suppose kusema nia yako. Ulinuie, useme mimi fulani fulani nataka huyu Juma na binti mahusiano yao yaishe. Yaani toa kilio chako chote, sema vile unavyotaka. Nataka waachane, nataka uhusiano wao uwe hivi na hivi, nataka hivi na hivi, nataka hivi na hivi. Kama ni kulia ulie, kama kulitemea mate ulitemee mate. Alafu chukua hili yai sasa uende kwenye njia panda. Najua wengi wanajua njia panda. Njia panda ni ile sehemu ambayo barabara zinajigawanya mara nne. Uchukue hili yai na usiku, nitasema ulichukua usiku, uende usiku, uende ukalipige pale kwenye ile njia panda kati kati na uliache. Sasa natumai mmeelewa. Kwa hivyo kama kuna maswali jamani, nakaribisha maswali. Na ni hayo tu, mwana jioni njema. Shukran, asanteni.